So dakta, hujambo mwanaspoti popote ulipo, karibu sana katika Dira ya Magwiji Michezo. Mimi ni Art I Lemoka na moja kwa moja tuanze na taarifa ya tenisi ambayo nyota wa mchezo wa tenisi humu nchini Angela Okutoyi alitinga katika fainali za mashindano ya tenisi ya ITF W35 baada ya kumlemea Zuzanna Pawlikoska wa Poland kwenye nusu fainali ya kusisimua iliyochezwa katika uwanja wa Nairobi Club hapa jijini Nairobi, na naarifiwa tayari Okutoyi Angela ametoa ubingwa katika mashindano hayo kwa wachezaji wawili wawili kila upande. Kongole sana kwa Angela Okutoyi ambaye anashiriki mashindano hayo yatakayomwezesha yeye kuweza kupata nambari nzuri sana katika tenisi ya dunia.
Okutoyi alitawala mechi hiyo kutoka mwanzoni akionekana kumkabili vilivyo Pawlikowska ambaye pia alionekana kujituma vilivyo kuandikisha ushindi, lakini Okutoyi alishinda seti ya kwanza kwa alama 7-6. Okutoyi aidha alipoteza seti ya pili alama 3-6 kabla ya kujihakikishia ushindi kwenye seti ya tatu, ushindi wa alama 6-3. Angela Okutoyi sasa atamenyana na Jonah Gallard kwenye fainali ya kesho baada ya Gallard kuandikisha ushindi wa alama 7-6, 6-4, 6-1 dhidi ya Vicky Van de Paar wa Ubelgiji kwenye mechi ya nusu fainali ya pili.
Match was tough. She's a good player. I played her last week, won in the third set again, but I knew coming into this match it's not going to be easy. She's a really competitive player, and I am too, so I knew it was going to be a tough battle, but I'm just happy that I went out, fought it through, and came out with the win.
We've already discussed with federations. Right now they are putting together proposals on how they are going to develop their youngsters, how we are going to give the necessary support.
Daniel Mwendwa, Dira ya Magwiji.